If you don't believe me or don't get it, I don't have a time to try to convincing you. Haya ni maneno ya Satoshi Nakamoto aliandika kwenye white paper Bitcoin. Leo katika mastori ya crypto. Hivi unajua kwa nini Bitcoin iliundwa? Haikuwa kwa ajili ya utajiri, ilikuwa ni uasi wa kimya kimya. Mwaka 2008 benki nyingi duniani zilifilisika, pamoja na benki nyingi za Marekani zilifilisika kabisa, na watu wengi walipoteza kazi, walipoteza nyumba, walipoteza maisha. Lakini baada ya hilo tukio, serikali iliamua kuzisaidia benki kuzipa pesa, na hizo pesa ni pesa za wananchi za kodi, ikazipa benki kama kuzinusuru zisiweze kufa. Lakini wananchi wakaachwa hivyo hivyo wakihangaika na madeni na mizigo ya riba kubwa walizokuwa wanahangaika nazo. Hapo ndipo ilipotokea mtu mmoja akauliza, kwani ninaweza kuwaamini tena? Huyo mtu ni Satoshi Nakamoto. Hapo ndipo akaunda Bitcoin, pesa ambayo haiwezi kudhibitiwa na bank wala isiyoomba ruhusa ya serikali. Na ndio maana gavana juzi aliwaambia msiguse crypto, ni hatari, aliwakataza kabisa. Na baada ya bloku ya kwanza kabisa ya Bitcoin, Satoshi alitoa ujumbe tena, alisema serikali zinaokoa benki tena. Huu haukuwa wa bahati mbaya, ulikuwa ni ujumbe dhahiri. Na baada ya yote hayo, Satoshi aliamua kupotea, akatoweka kabisa. Na unajua kwa nini alipotea au kwa nini ametoweka na hajulikani alipo? Ni kwa sababu Bitcoin haipaswi kuwa na kiongozi, ilipaswa kuwa yenyewe jiongoze, kwa sababu kama ingekuwa na kiongozi basi Bitcoin ingekuwa ngumu kukua, kwa sababu angeshambuliwa huyo kiongozi. Na ndio maana Bitcoin inajiongoza yenyewe, na ndio maana ipo mpaka leo. Yes, Bitcoin si pesa tu, ila ni chaguo, ni uhuru na ni nguvu ya watu. Hivyo wewe unaamini Satoshi bado yupo hai au amekufa? Au ndo unaamini Satoshi ndio yule Epstein? Okay, uwe na siku njema ndugu yangu, asante.